Mi Shilole siku ya kwanza namuona alikuwa RJ nje pale, alikuwa mwembamba mweupe. Siku hizi sijui amekuwaje, alikuwa mweupe sana, sio kwa jichubua, alikuwa mweupe. Afu dada fulani hivi unamuona, yani shangingi shangingi. RJ ni ofisi ya Ray Kigosi. Ndo Shilole alikuwa amekuja pale nadhani kuomba kazi, act au wherever, lakini mimi nilikuwa na shoot pale, so Shilole akaja, yani na yeye anapenda movie, napendaga movie. Alivyoniona, jamani, ANTIEZEKIEL, akanishangaa nakwambia. Nikamwambia okay, umetoka wapi? Igunga. Nikamwambia okay, karibu hivyo. Lakini bahati nzuri, kama nadanganya sema,
Ni kweli, ni kweli.
mbona unagunaguna? Unapodanganya sema.
Umesema kweli, nimetoka Igunga ndio. Na nilikuwa nakushangaa ndio. Si nilikuwa nakuona kwenye ma TV.
Akanambia sijawahi kukuona, ndo mara ya kwanza nakuona, sijui ni nini. Basi bahati nzuri nilimpokea vizuri.
Ewa.
Nilipokea vizuri, nikamwambia, akanambia shida yake, natamani kuwa mwigizaji, msanii, yes, lakini sijafikia.
Msanii.
Jamani, mvua.
Usijali, ukisema inakuja, tulia. Iache hivyo hivyo, iache tu.
Nisiseme. Nawajua
Najua kama wanakupenda watabaki, kwani mvua kitu gani? Wangapi tumenyeshewa?
hapo sasa. Basi nikamwambia Shilole, hata mimi nimefurahi kukuona. Tukaongea vitu vingi pale, na kuanzia hapo safari yake ya uigizaji ikaanza kuanzia hapo.
Ni kweli.
So niseme tu kitu kimoja, sijawahi kujutia kujuana na wewe.
Mimi pia.
Sema mvua sasa hivi imezidi Shilole.
Usijali, nimesema tu.